Kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Na mtazamaji wa Majanta Online TV, katika mwendelezo wa kukusogezea taarifa mbalimbali, leo na kuletea story inayomhusu nyota wa timu ya Wydad Casablanca ya nchini Morocco, raia wa Tanzania Simon Msuva, ambaye aliacha kuitumikia klabu yake huko nchini Morocco baada ya kuonekana anadai malimbikizo ya mshahara wake pamoja na pesa za usajili baadaye, na akapeleka kesi aliyoishitaki klabu hiyo ya Wydad Casablanca kwenye shirikisho la soka duniani, yani FIFA, akidai kutolipwa na timu hiyo kwa muda mrefu zaidi. Na Msuva akaamua kutimkia nchini Tanzania ambapo hadi sasa bado yupo, huku kesi yake ilikuwa ikiendelea, na sasa hii leo amefanikiwa kushinda kesi hiyo, na FIFA wameiambia klabu ya Wydad Casablanca kuhakikisha wanamlipa Msuva kiasi cha dola za Kimarekani 700,000 sawa na shilingi bilioni 1.6 ya Kitanzania. Msuva ambaye alikuwa amecheza hapa Tanzania kwa mafanikio makubwa na kuisaidia timu yake ya taifa, yaani Taifa Stars, katika michuano mbalimbali, baadaye akatimkia nchini Morocco na alisaini mkataba wa miaka 4, lakini alilazimika kusitisha mkataba wake Disemba mwaka 2021 kutokana na kuidai klabu hiyo malimbikizo ya mshahara wake pamoja na pesa za usajili, yani signing fee. Mtazamaji wa Majanta Online TV, huenda Msuva akawa bilionea kutokana na soka. Endelea kuifuatilia Majanta Online TV kwa habari za kweli na uhakika.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.